Jina langu ni Yasini Ngitu na tuko BASATA jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi Rosa Ree tumemwona maeneo haya, sijui aliitwa na hatujui nini kilitokea hapa, lakini kikubwa zaidi kwa tumtafute naibu katibu mkuu wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA Onesmo Kayanda. Tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na ujio wake, lakini kubwa zaidi hivi siku mbili tuliona picha chafu mtandaoni ambazo zinaendana kinyume na maadili yetu na imekuwa gumzo sana mtandaoni. Tumeona bodi ya filamu wamefanya jambo sasa tukajua BASATA kuna kitu fulani kimekifanya, ndio tumemwona hapa.
Marahaba, mimi naitwa Onesmo Kayanda.
Mimi naitwa Onesmo Kayanda. Ya nafasi yangu Baraza la Sanaa Taifa ni mkurugenzi wa fedha na utawala.
Lakini kwa muda wa kama wiki mbili, katibu mtendaji yuko nje ya nchi kwa kazi za ofisi yake kama zilivyo. Kwa hiyo amenikaimisha ofisi kwa muda. Ni kweli msanii huyu Rosa Ree ameonekana Baraza la Sanaa Taifa na jina lake anaitwa Rosa Ree Robert Iwole ndio jina lake, lakini jina la kisanii nadhani mnalijua, anaitwa Rosa Ree.
Rosa Ree kufoka foka.
Mzee kufoka foka. Kwa hiyo ni msajiliwa wa Baraza la Sanaa Taifa, na kwa mujibu wa mamlaka ambayo tumepewa kama Baraza la Sanaa Taifa kuhudumia wasanii nchini, tunayo mamlaka ya kumwita msanii wakati wowote tukimhitaji, tukazungumza, tukaelekezana na tukapeana mawili matatu, basi maisha yakaendelea. Kwa hiyo msanii huyu pamoja na kwamba alionekana leo Baraza la Sanaa Taifa, tulikuwa na kikao kazi kwa ajili ya kujadili maendeleo na changamoto za sanaa ya muziki nchini. Lakini moja ya ajenda ni kweli ilikuwa ni juu ya muziki ambao sasa umeleta gumzo na umesambaa sasa katika social media na watu sasa wameudownload, unakwenda kinyume na utaratibu ambao tuliutegemea. Kimsingi tumezungumza vya kutosha, na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa, moja ya maeneo ambayo tumezungumza, tumesema tu kwamba pamoja na makosa yote ambayo yanaonekana katika hali ya kawaida, lakini kwa mujibu wa kanuni zetu tunamshikilia, yani tunasema tunamhold responsible kwa uvunjifu wa maadili. Na nikukumbushe tu kwamba katika kipindi hiki cha miaka 4 ya awamu ya 5 ya Rais Dr. John Paul Magufuli, tunaweza kujivunia kwamba katika kipindi hiki tumeweza kuona maadili yanaongezeka katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tulimuita kwa ajili ya kuangalia wapi amekiuka maadili na nini kinaweza kufanyika baada ya kuwa tumemsikiliza. Kwa sababu tulichofanya sisi sio kuhukumu, ni kumsikiliza, kwa sababu bila kufanya natural justice ya kumsikiliza huwezi kumpa adhabu. Sisi tumemsikiliza na tumemwachia aende kwanza, tutamwita baada ya kuwa tumejiridhisha na kufuatilia baadhi ya makosa ambayo tunayafahamu na tunataka kuyafuatilia kwa karibu sana. Kwa mfano, hii iliyovuja juzi, tunaweza tukasema iliyovuja, alitakiwa alete kazi zake BASATA kabla ya kuzipeleka kwa walaji. Kwa hiyo kwa kosa hilo tunamuona sasa na kosa la kujibu. Alafu vile vile ameweza kufanya huo mziki na msanii mwingine ambaye yeye amemsema ni msanii wa nje ya nchi. Kwa tunahitaji alete mkataba tuone, ili tuone mkataba ule ulikuwa unaruhusu kutoa vitu vichafu kwenye public, ili tuone tunaanzia wapi na namna ya kumpa adhabu kwa mujibu wa kanuni zetu. Kwa hiyo katika kanuni zetu zile yapo maeneo ambayo yana adhabu zake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumehitaji avilete BASATA, tukijiridhisha tutakwenda kumpa sasa haki yake kulingana na kosa alilofanya. Na sisi kama baraza tutawaita ili tuweze kuambia waandishi wa habari, sisi kama msajili wa wasanii nchini, hili sasa tumelichukulia kama adhabu, ni kosa lenye kupewa adhabu hii. Yeah.
Okay. La, una wito gani sasa kwa wasanii kwa ujumla kuhusiana na haya matukio, kwa sababu mara nyingi yamekuwa akijirudia mara kwa mara? Tumeona hivi karibuni pia mlimuita Menina hapa. Ni matukio ambayo yanajirudia mara kwa mara. Labda kwa Menina mlifikia na mmetoa adhabu gani na hili?
Kimsingi haya matukio yamekuwa yakitokea kwa sababu ni swala ambalo ni mtambuka. Kwanza ni malezi. Kwa hiyo kuna mmomonyoko wa maadili kwenye familia nyingi. Familia wanasema familia zilizosimama, familia iliyosimama ni msingi wa taifa lililosimama.
Kwa hiyo tunaona familia zingine zimekuwa pamoja kama baba na mama, lakini
Mm.
hazina muungano wa kutengeneza familia zilizosimama kwa ajili ya kutengeneza taifa lililosimama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona ni kitu cha kushirikiana, Baraza la Sanaa Taifa, wizara na wizara zingine, vyama vya watu binafsi, vyama vya siasa, CSOs kwa maana ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na wadau wote katika nchi, madhehebu, makanisa, misikiti, wachungaji, mapadri na masista, wote tunatakiwa kukaa kwenye meza ya kuchora ramani upya ya kusimamia maadili ya wananchi.
Mm. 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 Mm.
Sasa hicho ni kitu ambacho kinahitaji mpango kazi wa muda mrefu ili tuweze sasa kurudi kama taifa tuangalie maadili yetu wapi yamepotea.
Mm.
Maana sasa unaweza ukasema hii ni kazi ya Baraza la Sanaa Taifa, ukashangaa ni mtoto wako, kumbe wewe kwenye familia kufanya kazi.
Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hawa wote ambao unaona wametoa hizi kazi ni kwanza ni sehemu ya maadili ambayo pengine yamepungua katika nchi, lakini cha pili ni uzalendo.
Kabisa kabisa. Mm. Mm. Mm.
Watu wengi hawana uzalendo katika kazi za sanaa hizi, wanaangalia fedha bila kuangalia maadili.
Mm. Mm.
Maana yangu ni kwamba promoters wa hizi kazi za sanaa wakati mwingine wanatafuta fedha bila kuangalia wasanii, wanaingia mikataba michafu ya wanaopenda picha chafu na wanalipwa hela nyingi na wanadhalilisha wanawake, wanadhalilisha dada zetu.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo dada zetu hawa wakati mwingine tunaona sasa wanaingia kwenye mitego hiyo kwa sababu ya mazingira hayo. Lakini kitu kingine, vijana wamekuwa walevi, ni watumiaji wa vilevi.
Mm.
Tunashukuru kwamba uongozi wa sasa ulijitahidi kupiga vita ishu ya shisha. Wakati ule wa shisha ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo wasanii wengi wanaingia kwenye mazingira ya kuwa walevi,
Mm. Mm.
na wakishakuwa walevi wanapoteza uelekeo, wanaanza kutoa vitu vya ajabu.
Mm.
Na sasa kuna ulevi umeingia mwingine ambao ni wa social media.
Mm.
Mtu anatafuta kuwa na viewers wengi, na viewers wale wakati mwingine sio kwamba wanamsaidia yeye, anaweza kusema nahitaji kuwa na viewers wengi na nitapataje viewers?
Mm. Mm. Mm.
Anatoa kituko.
Mm.
Kituko ndio kama hicho. Kwa hiyo mtu anaamua kushuti kitu ambacho nyie waandishi ambao mnajua, wasanii mnawajua vizuri, kuna kitu kinaitwa dirty version na kuna clean version.
Fanya vitu. Yeah, mambo sio mazuri kabisa. Yeah. Yeah, kabisa kabisa.
Sasa wenyewe wasanii wanakuambia nikitoa dirty version napata viewers wengi, napata kiki, napata kufahamika na kupenetrate kwenye market.
Mm. Mm.
Sasa sisi hatuko tayari kukubali hicho.
Okay.
Kupenetrate kwenye market kwa kuchafua maadili?
Hapana.
Hapana.
Haiwezekani.
Kupenetrate kwenye market kwa ukauchi?
Hapana.
Haiwezekani.
Mm.
Kwa hiyo wito wangu wasanii waje Baraza la Sanaa Taifa.
Mm.
Kwanza waondoe ile notion, sisi sio polisi.
Mm.
Sisi ni dawati la mazungumzo.
Mm.
Tubadilishane mawazo, wapi wamekwama, mikataba yao tunaitaka ije Baraza la Sanaa Taifa ili tuweze kuwasaidia pale inapoleta shida, na iko kikanuni.
Mm. Kabisa.
Tuna advocate hapo, iko vizuri.
Okay.
Kwa hiyo tunahitaji wasanii walete mikataba, washauriwe bila gharama yoyote, lakini wao hawaleti mikataba hii, wakishindwana tu ndio wanakimbilia BASATA.
Mm. Okay. Yeah. Ndo anakuja. Okay.
Sasa it is too late. Sisi hatuwezi ku catch the train wakati imeshaanza motion.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tunahitaji wasanii waje na wajitambue na wafike mahali wawe researchers of the future, otherwise they are going to be the victims of the future, kwa sababu hawaresearch hivi vitu na vinafanyika wakati mwingine wakiwa na picha ya kutafuta fedha bila kuangalia utu na uzalendo wa nchi.
Mm. Mm.
Ujue msanii ni kioo cha jamii.
Mm.
Msanii akitoka na bendera, akitoka nje ya nchi, tunamtaka aondoke na kibali cha Baraza la Sanaa Taifa, kwa sababu anaondoka kama nembo ya taifa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunamkabidhi nini? Bendera.
Mm.
Kwa hiyo akienda kuchafua sanaa yetu ya Tanzania kwa namna yoyote, kama yeye au kwa kushirikishwa, inakuwa ni tunasema anachafua nchi.
Mm. Mm.
Kwa sababu anachafua nchi, lazima adhibiwe kulingana na kanuni ambazo ameziweka wenzetu wa Bunge, kwa maana ya sheria zetu.
Mm.
Maana sheria zinatungwa na Bunge na zinatekelezwa kwa kanuni, na kanuni hizo zinapatikana kwa wadau wa sanaa, na wadau wa sanaa ndio hao hao.
Okay. Mhm. Mm. Yeah, okay.
Sasa mtu asitaki kuchafua maisha yetu ya Tanzania na mila na desturi zetu.
Mm.
Lakini kingine tu ambacho nakitoa kama wito kwa wasanii ni kuwataka wasanii wawe balozi wa vitu mbalimbali vya nchi.
Mm.
Tu brand vitu vyetu.
Mm.
Yes.
Kama tunataka kubrandi vitu na tufahamike, tumsaidie rais wa nchi kwa kutangaza mazuri anayofanya. Kazi zinazofanyika huko ziko nyingi. Eh? Sio kwenda kufanya vitu ambavyo vinaeleweka tu kwamba hivyo vinafanyika chumbani na vinaweza vikaendelea kufanyika chumbani bila hata kuvileta nje. Na wito mwingine naweza kusema ni kwamba turudi kwenye ubao wa turudi kwenye kuchora ramani ya kile ambacho tumekipoteza. Kuna mila na desturi zetu, kuna jando na unyago. Nyie si mmezaliwa mjini, sisi tumezaliwa vijijini bwana. Jando na unyago maana yangu ni kwamba tuna ngoma ambazo zinachezwa kwenye makabila yetu. Kule kwa Waluguru, Morogoro, mtoto akifikia umri fulani wanasema wanamlema. Si nyie ni Waluguru, si mimi nimekaa Morogoro sana. Kwa hiyo zile ngoma zina nafasi yake, zina nafasi yake. Sio kila mtu anaweza akaingia akaangalia ile ngoma. Ile ngoma inakuwa na watu wa rika fulani. Kwa hiyo inaweza kuwa inachezwa hata mlioko nje hamjui ndani wanacheza nini. Na wakimaliza wanarudi wakiwa safi, wamevaa vizuri. Wanaweza kuwa wanacheza hata huko uchi kwa mila na desturi zao. Lakini sasa sisi zile ngoma ambazo jando na unyago tumefundishwa zisitoke nje, ndio tunakuja nazo huku nje. Au tuseme kileo watu wanataka kuleta zile ngoma za kwenye makasino kwenye kumbi za kawaida. Kwenye makasino wanacheza uchi, wanacheza wanavyotaka, na wakati mwingine uruhusiwi kuingia na kamera, vitu kama hivyo. Lakini sasa wasanii wetu wanataka kuja navyo. Sasa kusema hayo tu ni kwamba sisi kama baraza tumemsikiliza, tunaona anakosa, adhabu itafuata baadaye.
Okay.
Sasa adhabu ikifika, tutawaita waandishi wa habari ili tuwaeleze kwamba msanii huyu kwa kosa lake hili tunamwadhibu kama tulivyokusudia baada ya kujiridhisha.
Okay.
Na kama atakuwa na rufaa, nafasi iko wazi.